Mashindano ya raga Driftwood Sevens yameng'oa nanga rasmi leo hii hapa mjini Mombasa, huku timu ya nyumbani ya Mombasa Rugby FC ambayo ni mwenyeji wa mashindano hayo ikianza vibaya katika mechi mbili za kwanza ya mashindano hayo akipata ushindi mechi moja pekee.
Our first match was in the morning. We played against Homeboys. We lost by a margin of 21-7, of which it wasn't bad, but we hoped for a win, but it went so. Second match we lost against Kabras. Then the third match we played right now, we've won against Kisumu 7 5-0.
Unfortunately, we lost the first game. The second game we lost it too, but we picked ourselves back up. And the third game we won it. So we are hoping for tomorrow's game so that we may proceed to the plate semi-finals, and we hope for the best, and we hope for going to Nakuru.
Kulingana na Malenya ambaye ni nahodha wa timu hiyo, anasema kwamba kikosi hicho kina uwezo wa kucheza divisheni ya kwanza huko katika kaunti ya Nakuru katika mashindano yanayokuja iwapo atajipanga upya na kushinda mechi ya kwanza hapo kesho ili kumaliza miongoni mwa timu 12 bora.
So the target now, we have to restructure, go back to the drawing board, focus on the next game. We have to win the first game in the morning for us to finish in the top 12 so that we can play Division 1 in the next tournament in Nakuru Prinsloo. Yeah.
Ikumbukwe mashindano hayo ya siku 2 yanatarajiwa kukamilika Jumapili tarehe 9 Julai, huku kivumbi kikali kitarajiwa kushuhudiwa hapo kesho, ambapo miamba wa raga nchini KCB na Kabras wanapigiwa upato wa kutinga fainali na kutoa taji la msururu huo. Joseph Lewa, Runinga Al Shifaa, Mombasa.